Wazazi wa Esther na Joshua wanahakikisha wanatimiza wajibu wao wa kuiunganisha familia pamoja hata katika zama hizi za ukuaji wa sayansi na teknolojia. Mama Esther, mkazi wa Sinoni, Arusha, kaskazini mwa Tanzania, anamfundisha binti yake mwenye umri wa miaka 6 kazi za mikono, akimwandaa kuwa mama bora hapo baadaye. Japo changamoto za utandawazi zinatajwa kuzuia juhudi hizi kwa kiwango kikubwa, lakini bado mchango wa wazazi unasalia kuwa njia pekee ya kuleta umoja katika familia.
Omba hela asubuhi, omba hela mchana.
Kuna kitu kimeongezeka kwa sababu kama hivi watoto unakuta wanakuwa wacheshi sana tofauti na mwanzo. Mwanzoni unakaa na wazazi wanakupigia stori. Sasa hivi watoto wanajua vitu vingi ambavyo hata wewe mzazi ulikuwa huvijui.
Kuna utofauti mkubwa wa maisha katika familia unaoshuhudiwa kwa sasa katika zama hizi za ukuaji wa sayansi na teknolojia ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Japo kuna mambo mazuri pia ambayo yanaelezwa kusababishwa na mitandao, ikiwepo uwanja mpana wa kujifunza mambo, lakini wakati mwingine mitandao inasababisha watu katika familia moja kutengana kihisia hata kama wanaishi nyumba moja.
Mtandao umekuwa unachukua nafasi kubwa, unakuta labda ni baba anakuwepo bize na mtandao au ni mama anakuwepo bize na mtandao, watoto hawana nafasi ya kuongea na wazazi wao. Inaleta shida kwa sababu unakuta watoto hawapati malezi yanayotakiwa sasa, maana kama mama atakuwepo bize, baba bize, watoto hawatapata haki zao.
Asiyependa shule.
Nimeitembelea shule hii ya awali ya Eden Vision ambayo huwalea na kuwafundisha watoto wa kuanzia umri wa miaka 2 hadi 6.
Naangalia
Wewe unaangalia nini?
TV, watoto wanaimba, wanacheza muziki, kuni muziki.
Unakuta hata hapa mimi kuna watoto mfano, unakuta anakuja mtoto hapa shuleni anafanya vitu ambavyo aliviona kwenye TV. Hata saa zingine unakuta kuna watoto wengine wanatukana, wana misbehave. Na hii unakuta ni kwa sababu wanakuwa wengine wanaangalia sana movie na huko kwenye movie ndo wanajifunza.
Nini kifanyike basi ili kuendelea kuwa na familia bora katika zama hizi za mitandao?
Ni sisi wazazi, baba ajue nafasi yake, awe atenge muda kwamba muda huu ni wakati wa kukaa na simu, huu si wakati wa kukaa na simu. Mama na yeye hivyo hivyo ajue huu ni wakati wa kukaa na simu, wa kutumia simu. Yaani tuweke muda kwa kweli. Simu zimekuwa zinachukua nafasi, watu hawana muda na yaani unakuwa bize na simu, hata neno la Mungu hausomi.
Nafikiri familia zitenge muda wa kuwa na watoto, kuwa na muda wa kuwa na familia. Tunajua kweli tufanye kazi na sifanya kazi asile, lakini pia tuwe na muda maalum kwamba muda wa kukutana na watoto, kuhakikisha kwamba familia inakaa pamoja, baba na mama wanakaa pamoja.
Pamoja na changamoto hizo za mitandao katika familia, ukuaji wa teknolojia unatajwa kuchangia kukua kwa maendeleo kwa kiwango cha juu.